Hebu njoo hapa hapa.
Nini maana ya matoleo? Haleluya.
Ndiye.
Matoleo ni kitu chochote kilichoandaliwa au la ulichokiandaa wewe kwa nafasi yako kwenda kukitoa katika hekalu ya nyumba ya Mungu.
Amina.
Haleluya. Mfano, uko katika kumwomba Mungu, Mungu akakupatia hichi, akakupatia hichi, moyo wako ukaguswa kwamba hichi kitu nilichokipata nikamtolee Mungu wangu kwa sadaka shukrani.
Amina.
Amina. Ina maana sisi tunapoguswa na Bwana kwenda kutoa, sisi tunapoguswa na Bwana kwenda kutoa, tunatoa mbele za Mungu, Mungu wetu anatubariki. Amina.
Amen.
Mwanzilishi wa utoaji ni nani? Mwanzilishi wa utoaji ni Mungu peke yake. Kwanza kabisa Mungu alianza kumtoa mwana wake wa pekee hapa duniani kwa ajili yetu. Tukisoma katika Yohana sura ile ya 16 na mstari wa 3, kwa maana jinsi Mungu alimpenda mwana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mmoja wetu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ina maana Mungu alipomtoa mwana wake wa pekee, sisi tukapata wokovu. Amina.
Amen.
Yaani kitendo tu cha utoaji, Yesu alipojitoa yeye mwenyewe akamtoa mwana wake wa pekee, sisi tukapata wokovu.
Kauangalia.
Amina.
Amen.
Alikubali kuteseka msalabani kwa ajili yetu.
Amina.
Alikubali kupata mateso Yesu kwa ajili yetu. Amina.
Amen.
Amen.
Ili sisi tu tupate kutolewa kule tulipokuwa. Amina.
Amen.
Tena tukafungue kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 1. Kama kuna msomaji amesoma mstari wa Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 1.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavuno ya ardhi.
Mavumbi yale.
Ha?
Mavumbi. Mavumbi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona kwamba Bwana Mungu kwanza, Bwana Mungu alianza sisi akatoa nafsi, yani akatufanya kuwa mavumbi, yani alipuliza mavumbi, yani akatoa nafsi yetu kuwa nafsi hai. Umeelewa? Amen. Ina maana sisi katika utoaji tunaelewa kitu cha kwanza ni hiki kimoja. Kitu hicho kimoja kilianzishwa na Yesu mwenyewe ambacho ni utoaji.
Amen.
Amina.
Amina.
Ina maana sisi tunapotoa tunamtolea Mungu, tunatoa kwa njia ya imani. Amina.
Amina.
Tunapotoa usizani kwenda kutoa au unapokwenda kutoa matoleo usizani kwamba umeenda kupoteza kile ulichokitoa. Kutoa ni matoleo ya baadaye. Amina. Amen.
Amen.
Kutoa ni hatima ya matokeo yako, jinsi vile unavyotoa kulingana na imani yako ilivyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani, maana hapa tunajifunza. Amina.
Amina.
Pia tunapojifunza na maswali tunauliza. Amina.
Amina.
Nilitaka kuuliza swali, mwanzilishi wa utoaji na hapana. Kwa nini Kwa nini kazi ya kutoa ni ngumu? Yaani sisi kama sisi, kila ulichonacho ulichobarikiwa na Bwana, kukitoa huwa ni ngumu. Kwa nini? Yaani inakuja hivi kwa sababu utoaji unagusa uhai wa mtu.
Amina.
Amina.
Mm.
Yaani kutoa ni kitu kigumu mpaka uguswe na Roho Mtakatifu.
Mm. Amen.
Huwezi kutoa hivyo hivyo live tu, kwa sababu kile unachokitoa kinakuumiza.
Amen.
Nikikitoa hichi jamani, mimi nitakula nini humo ndani mwangu? Sina hata unga, nifanye nini? Ila ukitoa kwa imani, Roho Mtakatifu anakuongezea. Amina.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana.
Amen. Hallelujah. Yesu.
Amina.
Hallelujah.
Twende tukaangalie Zaburi 104 mstari wa 27. Zaburi 104 mstari wa 27. Kama umefika tusome. Zaburi 104 mstari wa 27.
Wa 27.
Zaburi 104 mstari wa 27.
Nitasoma.
Amina.
Hao wote wanakongoja wewe uwape. Hao wote wanakongoja wewe uwape chakula chao kwa wakati wake. Nitarudia.
Amina.
Hao wote wanakongoja wewe uwape wanakungoja wewe uwape chakula chao wakati wake.
Wanakungoja.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunapoacha kumtolea Bwana kuna madhara. Kumbuka hilo. Tunapoacha kumtolea Bwana, unampa Ibilisi nafasi ya kukutoa kile ulichobarikiwa. Amina.
Amen.
Kwa sababu unapoacha kumtolea Bwana, Shetani anakuja kukiiba. Shetani anaruhusu maadui anakuja kukunyakua.
Amen.
Mfano, una milioni 1 ndani, umebarikiwa na Bwana kabisa, umetafuta, umebarikiwa na Bwana, Mungu amekubariki. Yaani hapo unachotakiwa utoe zaka, utoe shukrani kadri wewe Mungu atakavyokuongoza. Umeelewa? Sasa ikikuuma hiyo milioni 1 ukaiweka ndani ukaificha, ndugu yangu, yaani nikusikitikie. Yaani hiyo milioni 1 uliyoificha humo ndani, umesema hii milioni 1 niitunze. Sasa kinachofuata wewe subiria. Shetani naye anakuongoza hapo, mkiki mkiki, mara magonjwa yanatokea, yaani hivi na hivi, shida za kila aina. Ndugu yangu huyu anakuja, hiyo milioni 1 unaanza kuitoa moja kwa moja. Ungeichukua hata nusu yake ukapeleka kwa Mungu, Mungu anakubariki. Amina.
Amen.
Ndugu yangu, tunapobarikiwa na Mungu tunabidi kumtolea Mungu.
Amen.
Tunamtolea Mungu kwa njia ya imani.
Mm.
Imani pasipo matendo ni mkufa. Amina.
Amen.
Na tunapotoa tunajua tu Mungu yupo atatuongezea. Amina.
Amen.
Sawa, tunatoa tunapoteza. Ila usizani kwamba ukitoa umeipoteza, kwa sababu Mungu ndio muweza wa yote. Mungu ndiye anarejesha tena.
Mm. Mm.
Amina.
Amen.
Amen. Jambo la kwanza, kama tunaandika tuandike. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu anapaswa, jambo la kwanza ambalo mwanadamu anapaswa kulifanya, kulifahamu. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu anapaswa kulifahamu. Tumeandika. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu anapaswa kulifahamu. Andika namba 1. Mimi sikuja na kitu. Mimi sikuja na kitu.
Namba 1.
Namba 1, mimi sikuja na kitu.
Ya kwanza, karibu
Ayubu
Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 21. Aliyefika tusome.
Sura ya kwanza.
Mstari wa 21. Amina.
akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi. Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Haleluya.
Amen.
Ndugu zangu watumishi wa Mungu, tunapaswa kulizingatia hili. Sisi hatukuja na kitu hapa duniani. Amina.
Amina.
Ina maana sisi tunapobarikiwa na Mungu tunatakiwa tumtolee Mungu, kwa maana Mungu ndio mweza wa yote, ndio mtoaji. Umeelewa? Mungu anakupa kile, ina maana hapo vitu vyako Mungu anakukumbuka. Unapoacha kumtolea Mungu, siku Mungu akikuhitaji, kwa maana orodha yako hii mikononi mwa Mungu. Ina maana hata kitu unachokihitaji kwa Mungu haitakuwa rahisi yeye kukupa, kwa sababu wewe ni mgumu kumtolea.
Amen.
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 Tuangalie tena Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10.
Nitasoma tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi akimwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake. Hiyo ndiyo karama ya Mungu.
Kama umefika. Haleluya.
Amen.
Tunatambua kwamba sisi tumepewa mali na Mungu. Amina. Ile mali ambayo tunayopewa na Mungu sisi tunatakiwa tuitumie kwa njia ya utoaji. Amina.
Amen.
Ina maana Mungu akikubariki pesa, majumba, magari, yaani kila kitu, maendeleo, afya. Katikati ya hizo vitu unahitaji kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu sio pesa tu, umeelewa?
Amina.
Kumtolea Mungu hata kama huna chochote. Kwanza kumtolea Mungu, hapo wewe ulipo mwenyewe unatakiwa ujiangalie kwa ajili ya hali yako. Kama Mungu kweli amekulinda toka asubuhi hadi jioni, Mungu atakulinda tu. Kumtolea Mungu, Mungu akikupa neema ya maombi, usimame kweli uombe. Yaani kitendo cha kuomba, kuomba ni kitu kama wewe hutakuwa rohoni, ni kigumu sana kuomba hata masaa matatu, kwa sababu utaomba tu mara kwanza, utaomba hivyo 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 hivyo, utajitia nguvu hivyo hivyo, kwa sababu unajiongoza wewe mwenyewe. Lakini kama uko na Roho Mtakatifu hutaweza kuchoka, kwa sababu Roho Mtakatifu umemruhusu akutawale wewe mwenyewe.
Amen.
Ina maana Roho Mtakatifu anapokuongoza kuomba, yaani hapo umejitoa kwa Mungu, ni sadaka kwa ajili ya maombi kwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Pia tutaenda kuangalia aina ya vitu vinavyofaa kumtolea Mungu. Kama tunaandika tuandike aina ya vitu vinavyofaa kumtolea Mungu.
Waliouawa wataanguka katikati yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amina. Tunasoma hapa maandiko matakatifu yanatueleza kwamba tunapozidi kumtolea Mungu anatulinda juu ya maadui. Amina.
Amen.
Ile mali yako ulionayo ile, ukizidi kumtolea Mungu au ukizidi kumwomba Mungu akusaidie juu ya mali yako ulionayo, Mungu anakulinda juu ya maadui. Amina.
Amen.
Mali yako inazidi kuongezwa na Bwana. Amina.
Amen.
Pia tutaenda kumalizia katika kitabu kile cha Hesabu sura 7 mstari wa 5. Hesabu sura 7 na mstari wa 5.
Hesabu.
Sura 7 na mstari wa 5. Hesabu sura ya 7 na mstari wa 5.
Pokea mikononi mwao ili kwamba viwe vya kutumiwa katika utumishi wa hema ya kukutania, nawe utawapa Walawi vitu hivyo. Kila mtu utampa kama utumishi wake ulivyo.
Amina. Hapa tunaona wana wa Israeli jinsi walivyoweza kukaa kwa Bwana. Wana wa Israeli walikaa kwa Bwana. Kukaa kwa Bwana ni kitu cha kujitoa kwa Mungu, ili ni utoaji kamili kwa Mungu. Umeelewa? Ina maana nafsi yako unapoiruhusu kukaa kwa Bwana, umejitoa, yani umejitoa mbele za Mungu. Unaporuhusu kukaa kwa Bwana na Roho Mtakatifu anakutumia. Amina.
Amina.
Ina maana wana wa Israeli walikaa kwa Bwana, ingawaje kulikuwa na changamoto, Bwana alizidi kuwatumia. Amina.
Amen.